Mapema asaidie wilaya ya Kilolo watu wanyonge, mojawapo na mimi na wengine. Sasa hivi natamka nasema kwamba mkuu wa wilaya, basi Mungu akuendesee siku usiendelee kuwepo, ili ningetangulia mimi, wewe ubakie kusudi wale.
Mimi kwa kweli leo Magome nimekuja kwa furaha kubwa sana, kwa sababu nilikuwa na sitaki kuja kwa sababu nilikuwa nahisi kama mmeshika mapanga. Maana mlikuwa mnaniambia mkuu, sisi tuna mapanga tunaenda. Nikamwambia tafadhali nyie tulieni, mimi nitafanya kazi yenu kuwasaidia. Na nakumbuka kuna vijana wengi walikuwa wakipiga sana simu, lakini uvumilivu wenu ndo unawafanya leo hii mnashuhudia haya mkiwa wote salama. Maana vinginevyo mkiingia kwenye mapanga, unajua kabisa hapo lazima kuna kitu kitatokea. Watu wanaweza kupoteza uhai, watu wanaweza kuwa vilema, lakini kwa kutumia tu sheria haki inapatikana bila hata shida yoyote. Na kama haki ipo ni ipo tu. Wale wanyang'anyi msijidanganye. Sasa hivi viongozi, hakuna kiongozi anakubalika kuwekwa mfukoni. Hamna kiongozi ambaye ameteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakubali kununuliwa. Sisi tunaridhika na mishahara yetu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, katibu tawala mkoa, mkuu wa wilaya na wengine wote tunaridhika na mishahara tunaopewa kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Na wakati mwingine kama babu, mimi nilisahau kama nilimpa nauli, mimi nilisahau. Lakini kikubwa tu nilikuwa nataka nimpe faraja, aendelee kuwa mpole, hatimaye mwisho wa siku haki ije iweze kupatikana. Ndio, na haki imepatikana. Kwa hiyo wote tuna kila sababu ya kutabasamu, tuna kila sababu ya kusherehekea, tuna kila sababu ya kujipigia makofi. Namwambieni Kisoma asikanyage huko. Kama yeye ni mtoto wa mjini aishi mjini. Mimi sitaki watu wakuja kunisumbua. Maki alikuwa anataka kunichafua na mimi niingie kwenye uchafu wakati nikitetea haki za wananchi. Na nilisema huyu nitapambana naye mpaka dakika ya mwisho. Na hatimaye wananchi mmekuwa washindi. Huo sio ushindi wa mkoa, ila huo ndio ushindi wa kwenu wananchi. Kuna wazazi wengine anamuonyesha mtoto ulanzi ili alale. Alale aendelee na shughuli zake kama ni shamba kama ni wapi. Hiyo sio sahihi. Tunawakatili watoto. Hiyo ni dhambi. Hiyo ni uuaji. Kwa sababu unapomlipishia mtoto ulanzi mdogo, ina maana unamuua kiakili. Ukishamuona tena mtoto basi inakuwa ni tatizo. Na udumazi ni janga la kitaifa. Kwa hiyo muangalie lishe nzuri, mama mjamzito acha ulevi. Na mkiwakuta hao mama wajawazito mabaa huko, si ndio? Mwenyekiti wa kijiji, Migambo si wapo Magome? Lakini mwenyekiti wa kijiji, watendaji wa kijiji, mkiwakuta mama wajawazito mpate mapato ya kijiji. Wewe mama mjamzito baa unaenda kufanya nini? Unaenda kutuharibia mtoto. Mama mjamzito lea mimba. Mtoto anatakiwa alelewe tangu anatunga tumboni siku ya kwanza mpaka siku ya 1000. Miaka 2 mtoto lazima apewe heshima yake. Sasa unakuta mama mjamzito naye chakari analewa. Sasa hivi unategemea utazaa mtoto wa aina gani? Mama mjamzito na mama wenye watoto wadogo kule kule baa kule. Maana unakuta mtu kashapata kimchepuko wake hapa, anaona mtoto anamsumbua. Kwa hiyo ili aweze kumtuliza anampiga ile anachotumia yeye pale baa, pale klabuni. Kwa hiyo mtoto analishwa tu vitu vya klabuni bila kupenda. Na wewe mama ambao unanyonyesha mtoto, marufuku kwenda klabuni.